Serikali inaendelea kufanya kazi kwa karibu na wadau mbalimbali wa maendeleo ambao wanahusika moja kwa moja na masuala ya watu wenye ulemavu. Sera ya Taifa ya Maendeleo ya Huduma kwa Watu wenye Ulemavu ya mwaka 2014 na Sheria ya Watu wenye Ulemavu ya mwaka 2010 kwa lengo la kuhakikisha haki za watu wenye ulemavu zinazingatiwa sambamba na kuimarisha miundombinu rafiki kwa ajili yao. Sheria hizo imeelekeza jinsi ambavyo watu wenye ulemavu wanahitaji kupewa kipaumbele kwenye masuala ya ajira, fursa na nafasi katika kupata huduma za kujumuika na jamii. Aidha, sera hii inapinga unyanyasaji wa aina yoyote ile kwa watu wenye ulemavu. Serikali imeongeza wigo wa ajira. Tunatambua kuwa bado kuna upungufu wa wataalamu wa kutoa huduma za viungo tiba na vifaa saidizi nchini. Katika kukabiliana na changamoto hiyo, serikali kupitia Wizara ya Afya imeweza kuajiri wataalamu katika hospitali za rufaa mikoa, hospitali za rufaa za kanda, hospitali za taifa na hospitali za Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Hivyo, pamoja na hayo, tutaendelea kulishughulikia jambo hili kama ambavyo imeelezwa, na bahati njema kwa upande wa Zanzibar tayari jambo hili linaendelea kushughulikiwa na tutaendelea kulikamilisha haraka iwezekanavyo. Kada nyingi hazikuwa na sheria inayosimamia utoaji wa huduma. Serikali imeamua kuanzisha sheria hii kwa lengo la kuwapa wataalamu wote mkiwemo nyinyi kupata leseni ya kutolea huduma sambamba na kulinda haki na wajibu wa kitaaluma. Ni imani yangu kuwa kuwepo kwa baraza hilo kutaleta ufanisi mkubwa wa utoaji huduma zenu katika maeneo yote ya nchi yetu. Niwaombe wataalamu wetu wote waendelee kutumia taaluma zao vyema na waendelee kufanya kazi kwa bidii, kuendelea kuziunga mkono serikali zetu kwa ajili ya mafanikio makubwa katika maeneo mbalimbali ikiwemo eneo hili la watu wenye ulemavu.
Chama chenu kiwe chachu. Mwananchi anaoishi Mwanza, mwananchi anaishi Wete Pemba, anaoishi mkoani, lazima ajue kuna chama hichi cha viungo na vifaa tiba na viungo saidizi, ajue umuhimu wake, ajue anawapateni wapi, ajue mnatoa msaada gani, lazima ajue, ili zile azma za marais wetu wote wawili za kutoa huduma bora ya afya Zanzibar iweze Tanzania na Zanzibar iweze kukamilika.
Nachukua nafasi hii kueleza mafanikio mbalimbali ambayo serikali zetu zote mbili zimetoa mchango mkubwa katika taaluma yetu ambayo yana tija kubwa sana katika kuhakikisha wataalamu wanatoa huduma bora kwa wananchi. Ni kuanzishwa kwa upatikanaji wa huduma za viungo tiba katika hospitali ya Mnazi Mmoja na Chake Chake Pemba. Upatikanaji wa ufadhili wa masomo ya shahada ya uzamili kwa wataalamu wetu kwa kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Kada ya viungo tiba saidizi kuchaguliwa kwa kati ya kada vipaumbele katika kupata mikopo katika bodi zetu za mikopo za nchini.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.